Ushuhudiaji, unamkuta kijana achaokoka, mhubirie habari ya Kristo, sema naye kwa habari ya Kristo. Umemkuta binti achaokoka, analandalanda bila habari yoyote, mhubirie kwa habari ya Kristo, sema naye kwa habari ya Mungu, sema naye kwa habari ya Injili. Roho Mtakatifu anaitafuta kanisa la sasa. Roho Mtakatifu anatafuta vijana wa sasa, si kama vile unavyojiangalia. Kuna vijana wengi wanapigwa, kuna vijana wengi wanapigwa na ajali, wanaangamizwa, wanaangamizwa na adui. Kwa sababu gani? Wamesahau neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wamesahau neema ya Kristo. Neema ya Kristo, neema ya Kristo ni ushuhudiaji. Neema ya Kristo ni utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisahau kumtendea Mungu kazi au ukisahau kufanya kazi ya kimungu, utasahaulika. Mungu atakusahau kwenye mambo yako. Utashangaa mambo yako hayaendi kwa sababu umemsahau Mungu. Ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya pili 30 anasema kwa kuwa mtaniheshimu na mimi nitawaheshimu pia, mkinidharau nitawasabia sio kitu. Watu wanagongwa, ajali zinatokea, watu wana vijana wazuri sana na fedha zao wanapigwa tu ajali, magonjwa, yaani mtu anakufa tu, anakufa tu. Na nimeshuhudia marafiki zangu mimi nilikuwa nasoma nao asilimia kubwa, mwingine juzi amekufa tu hivi. Sasa alikuwa na yaani darasani alikuwa na ufahamu mkubwa sana, alafu ukimwambia habari ya Kristo anaona kama mjinga, una ufahamu. Sasa sikiliza, vitu alivyokuwa amevitafuta vimeishia kwa maduku. Ile neema ambayo ilitakiwa aipate ameiacha. Huko aliko anayafanya nini? Huko aliko anafanya nini? Itunze sana roho yako kuliko unavyotunza mwili wako. Tunza sana ufahamu wa kimungu kuliko unavyotunza mambo ya kimwili. Sikiliza nikwambie kijana, maisha yako wewe na wewe yanadetermine kiwango chako cha utendaji wa kazi ya Mungu. Tembea na Bwana, fanya kazi ya Mungu, fanya kazi kama utafanya tena. Shuhudia kila mahali, shuhudia majumbani. Ushuhuda wa kwanza ni wewe mwenyewe kujishuhudia. Jishuhudie huko unapokuwa nje ya kanisa, jishuhudie huko, watu wakutambue kwamba wewe ni nani, watu wakujue kwamba wewe ni nani, watu wajue kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Watakuja tu kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna ile process ya pili, hatua ya pili, ile ndio unamfuata mtu face to face. Bwana Yesu asifiwe. Uso kwa uso unamkaribia. Bwana Yesu anakupenda, Bwana Yesu anakutaka, Bwana Yesu anataka wewe uwe mwanafunzi wake. Ukiwa mwanafunzi wake, Mungu atakupatia neema ya afya njema, Mungu atakupatia neema ya uzima, Mungu atakupatia neema ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magonjwa ambayo yanakuja tu kwa sababu mtu hajaokoka. Sasa huyu mtu anahitaji neema. Kuna miaka na muda mwingi huo mwili utachoka, mwili huo una tabia kuchoka. Lakini ukiwa kijana, kwa nini kijana unatakiwa usimame? Kijana ndipo mahali pa kufanya kazi. Kama hutafanya tena, usiishi kwa usharubaro wa kidunia, usiishi kwa ufahamu wa kidunia tu. Fanya kazi ya Mungu kwa mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wa matazamo wanadamu, nikifanya hivi naonekana najiona. Sikiliza nikwambie, hautaonekana unajiona, ila tunaonekana unajionyesha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yako yatakuwa tayari yametengwa katikati ya uwepo na ngao ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi kwa namna ya kawaida, ishi kwa namna ya utofauti bwana. Ishi kwa namna ya upekee, personality, yani ishi kivyako. Yani Mungu alivyokuleta duniani, alikuleta wewe mwenyewe. Soma kwa habari ya Yeremia 1:4, utamwona Yeremia. Soma tu, soma tu. That is the secret. Hiyo ni siri tu, soma. Yeremia aliitwa, akasema mimi ni mtoto wa kike. Mungu akasema hapana, wewe nimekuweka kwa ajili ya kujenga, kubomoa, kutengeneza na kufanya vitu vyote. Akasema mimi ni mtoto baba, siwezi nikaongea. Mungu alifanyaje? Akafungua kinywa ambacho kitatema cheche za uponyaji, kinywa ambacho kitatema cheche za ukombozi, kinywa ambacho kikitamka madhabahu zinaangushwa, mipango yote ya adui inateketea, kwa sababu nguvu ya Mungu inatenda kazi kwa mtu yule ambaye yupo karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza ukaribu na Mungu. Ushirika na Mungu ni ushuhudiaji. Ushirika wa Mungu sio kwamba nimeokoka tu, sio kwamba nimeokoka. Tenga muda, tenga muda, nenda kushuhudia. Wakitangaza, viongozi wakitangaza, tukashuhudie. Fanya kazi, amka, usikae ovyo ovyo tu. Umepoteza muda mwingi sana kwenye mambo ya kimwili. Sasa ni wakati wa kupoteza sana vitu vya kimwili kwenda kwenye vitu vya kimungu. Ninyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Maana yake nini? Mtapokea nguvu akiisha kuajilia nani? Roho Mtakatifu. Maana yake tunayemhitaji hapa kwenye huduma ya ushuhudiaji, kwenye huduma ya uinjilisti, kwenye huduma ya kuwafanya watu, kwenye huduma ya kuwafanya vijana wa Calvary wote wafanye kazi ya Mungu, ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu kwanza tuwe nayo. Inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, na nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu kwenye nini? Kwenye utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Mambo yetu ili yaende, ni lazima kuyafanya mambo ya kimungu yaende kwanza, ndipo mambo yetu yatakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yupo pamoja na wale ambao wanamhitaji yeye. Haleluya. Wanaomhitaji ndio yupo pamoja nao. Na hauwezi ukajua siri ya ushuhudiaji. Faida ya ushuhudiaji inaleta ulinzi wa kifamilia, ulinzi wa maisha yako, ulinzi wa biashara yako, ulinzi hata wa hatima au destiny ya maisha yako, kwa sababu umetimiliza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipofanya kazi ya Mungu, Mungu atajalije maisha mambo yako? Mungu atajalije vitu vyako? Kwa sababu vitu vyake umeacha nyuma. Anasema usipomheshimu hata kuheshimu, hata kuhesabia kitu kabisa. Unapomheshimu Mungu anakuheshimu. Kuna vitu vyako ambavyo vilikuwa haviendi vinaanza kwenda kwa sababu umetanguliza heshima kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kama kijana, kijana ili uinuke kwenye maono yako, kijana ili usimame kwenye maono yako, kijana ili utimize maono yako, ili utimize mipango yako, ili utimize ndoto yako, ni lazima kuinuka kwanza kwenye maono ya kimungu. Maono ya Mungu ni kufanya kazi ya ushuhudiaji na utendakazi wa uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amesema enendeni, au ni maono. Ameleta vision kwamba jamani, mkifanya hivi yakitokea matokeo haya, yakitokea matokeo haya. Kuna mwishoni pale ile 16 na ile 16 sura 15 na kuendelea, anasemaje? Anasema mtakula vitu, mtakunywa vitu vya kufisha wala havitawadhuru. That is result au matokeo. Hayo ndio matokeo yenyewe. Maana ili upate matokeo lazima kumtanguliza nani? Mungu na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Usiishie kukaa kawaida tu. Usiishie kupretend kawaida tu. Mtangulize Mungu kwanza ili Mungu aelekeze matokeo juu ya maisha yako. Haleluya. Wewe unaitwa kijana kwa sababu Mungu amekupa kazi ya kufanya. Usiseme tu ni kijana, je, una kazi ya kufanya ya Mungu? Nina biashara, nina maduka, nina sijui nimeajiriwa, sijui nina vitu. Hiyo sio kazi. That is not the mission of God. Hiyo ni mission yako wewe ya kusaidia kwenye mambo ya kimwili. Tunataka Mungu akusaidie kwenye mambo ya kiroho. Yaani aelekeze, yaani Mungu abarikiwe kwenye mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ili abarikiwe kwenye mambo ya kiroho lazima wewe uamke kwa ile nguvu aliyokupatia kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Amka kiutendaji sasa kwa jina la Yesu.